Wasije kudanganya, wanatatalila nyingi sana na majivuno, watakuhonga magari, pesa ukanisahau, watakupa Ferrari, mwisho siku ukanisalau, utaniacha na sura ya choyo, moyo wangu hoi hoi, utanivunja moyo.
Moyo ti ti utakimbia, ti ti utakimbia baby, moyo ti ti utakimbia, ti ti utakimbia baby.
Utakimbia, ukiniacha
That bitch give me love. She's very wild like a dog. I feel like I'm burning on the stove, yeah. I feel like I'm burning on the stove, yeah. I don't wanna leave because that bitch now she give me my relief. She call me sorry, chiniga, 'cause she if kwani who you let them nigga ho hana weave.
Moyo ti ti utakimbia, ti ti utakimbia baby, moyo ti ti utakimbia, ti ti utakimbia baby.
ukiniacha
Moyo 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 maumivu,
moyo wangu, moyo wangu, usijaribu
moyo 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 maumivu.
moyo wangu, moyo wangu,
Moyo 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 maumivu.
moyo wangu, moyo wangu,
Jembe. Baba, simu inaita wakati wote, na maana wewe usikii. Muda wote ambaye nimeita umeita zaidi ya mara 10 mara 20. Eh?
Bwana, si unajua mipombe tuliyokunywa jana? Jana shangaa nimetoka chumbani nimekuja hapa. Usingizi wa kutosha, macho mazito.
Mimi mwenzako nimezoea bwana.
Zimenimaliza nguvu kabisa.
Mimi kwangu ni kawaida tu.
Sawa. Yaani nimeona miskole ya baba, mama amepiga mchungaji, lakini nikiongea nao saa hizi hapana.
Kwa nini tusiongee nao? Wale ni wazazi.
Muda bado nitaongea nao.
Sasa nikwambie kitu bwana. Mwenzako jana. Ilitokea hatari mwenzako.
Nini tena?
Basi. Yule demu ambaye nakuwaga naye sina muelewa.
Anita?
Anita mimi nilikuwa naye guest. Tukawa tumelala guest pale
asubuhi ile.
Alimfanya mbaya jana.
Si bwana akaanza kunidai hela. Nikamwambia bwana twende mpaka nyumbani tufike, kwani shida iko wapi? Mimi nitakugei hela nyumbani.
Si bwana nitaka nimkule tena, akifika huko nimkule tena.
Hakunielewa.
Yaani na soga zako zote alishindwa kukuelewa.
Ndio mimi nilishangaa sana. Ikawa ni shida njiani, akanichachafia maneno mengi, akaongea hivi, akaongea hivi.
Alafu baadaye nikamwambia basi twende, na kweli nikapiga piga soga soga zangu
pale, mtoto akakubali, akaingia kinga akasema tunaenda wote. Bwana tukafika njiani nikaonana na jamaa. Sasa sipai jamaa sijui ni rafiki yake.
Umeona?
Lakini yule nahisi kama ni mtu ambaye wanafahamiana. Ila siwezi nikajua, si unajua wale ni wanawake bwana.
Sasa baadaye
jamaa wakachukizana pale. Katika kuchukizana si akaja kwangu na vibe. Hey! Hey! Wewe Fizo, sijui ni na nini? Mimi nataka hela yangu. Kama huna hela basi kanivua sweta mbele za watu bwana.
Ilinuma moyo bwana. Mpaka basi ni kuja hapa na hasira.
Kama nakuona ndugu yangu.
We acha tu.
Kwa ndio hivyo nilitokea.
Basi ndugu yangu jana ilikuwa siku ya mkosi.
Wewe acha tu.
Yaani jana ile tumeachana umeniambia unaenda kufuatilia sijui vyombo. We bwana we. Si nikakutana na yule mhudumu. Aliwasha moto.
Na wewe tena?
Hey!
Ah, sawa sawa.
Aliwasha moto barabarani. Oh, piga makelele, nomba hela yangu, nomba hela yangu. Niliona aibu, nikampa hela yake.
Muonekano ulitia sana huruma.
Yaani 30,000 initese nikampa, ila nilijisikia vibaya sana.
Muonekano ulitia huruma. Kama vile yaani.
Nilitembea kama nimeloa.
Aise.
Nikwambie kitu bwana. Kuna jamaa fulani hivi anakopesha hela. Umeona? Lakini yeye katika kukopesha hela, mimi nikawa humu ndani nimeweka vyombo bondi. Kwa hiyo nikawa nimekopa hela. Umenielewa? Kwa hiyo nikawa nimeweka bondi. Katika kuweka bondi, sasa alikuwa ananidai huko nyuma kabla gari. Kwa hiyo alikuwa ananidai, ila mimi nilikuwa nampiga piga chenga. Kwa hiyo sasa baadaye akawa ananitafuta, sinaelewa. Akaniambia bwana, mimi nitakuja pale nitachukua vyombo vyako vyote. Sasa hapa sielewi. Inawezekana anaweza kaja kuchukua vyombo muda wote. Kwa hiyo mwenzako hapa, sielewi hapa anafanyaje. Maana akija yule bwana ni hatari.
Kwa hiyo niambie, hivi vyombo vyote anaweza kubeba, redio, kitanda?
Ndio maana yake.
Shingapi kwani?
Ni 70,000 tu mwanangu.
Yaani 70 abebe kila kitu kweli? Mbona hela ndogo hiyo rafiki yangu?
Wewe si unajua tu maisha yangu jinsi yalivyo, na yeye mimi wa kuungaunga na yeye.
Okay. Sawa. Akija tutamlipa. Hela ndogo.
Nashukuru. Ndio maana nakukubali.
Basi poa.
Ulikuwa wapi? Yaani mambo yangekuwa unyama.
Okay. Sawa, basi wewe kama unaendelea kuosha vyombo baba, osha meza yangu ni kesho.
Usijali lakini kaka, mimi namkubali yani vibaya mno tu.
Okay, basi sawa. Wewe
Basi poa, hamna noma basi.
Okay, sawa.